Mimi ni binti ambaye nimezaliwa kwenye familia ya kawaida tu, lakini nimebahatika baba yangu na mama yangu wote ni wachungaji, wanaendesha kanisa fulani sehemu fulani. Nina umri wa miaka mingi tu, sitotaja miaka yangu, lakini nimekuwa single kwa muda wa miaka, huu ungekuwa ni mwaka wa 6 sasa. Nilikuwa na mahusiano lakini niliachana na mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano. Lakini toka nimekuwa utoto wangu, nimekuwa ni binti ambaye nimekuwa na mipaka mingi sana. Nimekuwa kwenye uangalizi mzito sana. Lakini nilipofika chuo, nilifanikiwa kusoma chuo Dar es Salaam, chuo cha UDSM. Na nilipofika chuo, kwa kweli mambo yalibadilika, nikakutana na watu wengine, nikaingia kwenye mahusiano. Nikakutana na huyo kaka ambaye tulipendana sana na mwisho wa siku tukazini, lakini baada ya hapo tukaachana. Na kuachana nikaamua kumrudia Mungu wangu. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, baada ya kumrudia Mungu wangu, hiki kitu kimenitokea kwamba nimezini tena, na wakati nilikuwa niko single kwa muda wa miaka 6 kama nilivyosema. Kwa hiyo nimefika kipindi ambacho sielewi nini nifanye, sielewi nini nitende, sielewi niende wapi, kwa sababu kipindi ambacho nilikuwa nimezini kwa kipindi kile niliona kama nimewasaliti wazazi wangu. Lakini leo hii naona kama nimemsaliti Mungu direct. Nashindwa kurudi kwa Mungu, nashindwa kumrudia Mungu, najiona sina thamani. Nimerudi kwenye tabia zangu za zamani. Nilikuwa niko addicted na pornography na masturbation na pombe. Nimerudi nilikotoka. Nimekaa kila siku ninalia, najisikia vibaya, uchungu. Naona kama sistahili tena, kwa sababu kama Mungu alinipa second chance, kwa nini nimerudia yale niliyoyafanya? Kwa hiyo nipo hapa nilipo kwa sababu sijui nini cha kufanya. Ninaomba msaada. Hey ladies, hii ni story ya mwanadada ambaye ameomba msaada kwangu, na nikamuuliza kama anataka to share story yake kwa watu wengine. Akasema ndio. Hajaomba msaada jana wala juzi, ni story ya muda mrefu. Sasa hivi anaendelea vizuri. Unaona? Ila nimesimulia kwa mtindo huo. Kwa hiyo huyu binti alikuwa na mahusiano, kwa ufupi tu kwamba huyu binti alikuwa na mahusiano na mtu ambaye amedate na mtu mmoja. Lakini wamedate wakaja wakazini, mnaelewa, naelewa mambo ya chuo. Lakini katika yao wameachana na huyo mwanaume kwa muda sasa, lakini akamrudia Mungu. Alivyomrudia Mungu, Mungu akamsamehe, kwa sababu Biblia inasema kwamba dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi. Isaya sura ya 1 mstari wa 17 na 18. Unaona mpaka 19. Kwa hiyo Mungu alimsamehe. Lakini baada ya Mungu kumsamehe, amekaa, amejitunza, miaka 6 imepita. Huyu mwanaume akarudi tena. Akamwomba msamaha, akamwambia naomba unisamehe sana na nilikukosea, sijui nini, najua sasa hivi umemshikilia Mungu, unampenda sana Mungu. Kwa hiyo naomba turudiane kwa sababu nitabadilika kwa ajili yako. Dada anasema kwamba aliomba sana kwa Mungu. Mungu alikuwa anamuonesha ndoto kwamba huyu mwanaume atamdumbukiza kwenye shimo. Lakini anasema ndoto zingine alikuwa anaota kwamba huyu mwanaume anampeleka madhabahuni wanaoana. Kwa hiyo alikuwa na mchanganyiko wa vitu viwili. Na kila akisema namwomba Mungu uhakika, anarudia kuota ndoto za mazuri. Lakini akirelax anaota ndoto za mabaya kuhusu yule mwanaume. Kilichotokea, wakaonana na huyu mwanaume sehemu ya private. Mwanaume akampa pesa, nafikiri sio zawadi na nini, maneno mazuri matamu, wakazini tena. Na anasema baada ya kuzini alijisikia kama mpumbavu, mwenda wazimu, kichaa. Kwa sababu fikiria kitu ambacho ulisema hauwezi kufanya, umekifanya tena.
Biblia inasema, ukisoma kwenye Mithali 26 mstari wa 11, inasema kama mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanye upumbavu tena. Ladies, hakuna kitu ambacho kinaumiza kama ukisema kwamba mimi sitokuwa tena kwenye mahusiano ya kipumbavu alafu ukaingia kwenye mahusiano ya kipumbavu, au mimi sitozini tena alafu ukazini tena, au mimi sitoangalia pornography tena alafu ukaangalia pornography tena. Ile hatia inayokuwa ndani ya moyo wako hakuna anaweza kuisawazisha bila Mungu. Lakini mbaya zaidi, binti anasema kwamba ile hatia inamfanya anashindwa kumsogelea Mungu kwa sababu anajiona mchafu, anajiona hafai, anajiona hana thamani tena. Kipindi cha kwanza alivyozini alijisikia vibaya kwamba amewakosea wazazi wake, lakini trip hii anajisikia vibaya kwa sababu anaona amemkosea Mungu. Nini anatakiwa afanye? Najua hiki kitu kimewakuta watu wengi sana. Naelewa? Wasichana wengi sana wanakumbana na hiki kitu. Na hii sio kesi ya kwanza, mpaka nimeleta hapa YouTube, unatakiwa uelewe. Nini ambacho kinatakiwa kifanyike sasa kwa huyu dada na nini nilichomwambia huyu dada? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ujue kwamba wokovu sio wa siku moja. Wokovu ni safari. Na kinachojenga mahusiano yetu na Mungu sio kwa sababu ya mazuri tu, hata yale mabaya yanatusogeza mbele za Mungu. Biblia inasema hakuna mwanadamu mwenye haki asiyetenda dhambi. Mhubiri 7 mstari wa 20. Kwamba unachotakiwa kutambua kwamba as long as umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama na wewe leo imekutokea story ya huyu dada, ulisema kwamba hautozini, umezini tena. Ulisema kwamba hautokuwa mwizi, umeiba tena. Hautokunywa pombe, umekunywa pombe tena. Unachotakiwa kujua kwamba hutakiwi kumkimbia Mungu, ila unatakiwa kumkimbilia Mungu. Biblia inasema naandikieni nyinyi watoto wadogo, kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba, naye ni Yesu Kristo. Ukiona dhambi yako ambayo umeitenda inakulilia, kimbia msalabani, usikimbilie barabarani. Nikimaanisha kwamba ukikimbilia msalabani utakimbia kutubu, lakini ukikimbilia barabarani utakimbilia ajali. Kwamba ukikimbia uso wa Mungu utapata shida. Ukikimbilia kuambia watu wengine badala ya kumwambia Mungu utapata shida. Kwa sababu unaweza ukamwambia mtu akakwambia kwamba kwa ulichomfanyia Mungu sio kitu kizuri. Sasa hivi kuna trend ambayo inaendelea TikTok, wanasema we listen we don't judge. Watu wanaongea vitu lakini watu wanasema judge, judge, judge. Hivyo ndio tulivyo wanadamu. Kwa hiyo unachotakiwa kuelewa kwamba wokovu sio wa siku moja. Wokovu ni safari. Na si tu mazuri yako ndio yanayomfanya Mungu akupende, hata yale mabaya anafanya Mungu atupende. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 139 mstari wa 16, 17 kwamba macho yako yalinipenda kabla sijakamilika. Yaani wewe hata kabla hujasema unatubu dhambi, Mungu alikupenda, alikutathmini, akakuheshimu. Biblia inasema tazama, ulikuwa wa thamani machoni pangu, nami nimekupenda. Mungu hakupendi tu eti kwa sababu umetenda dhambi. Kwenye dhambi, Biblia inasema upitapo katika maji mengi itakuwa pamoja nawe, katika mito haitakugharikisha. Isaya 43 mstari wa 2. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye una scenario kama huyu mwanadada, unachotakiwa kufanya ni kwamba ujue kwamba wokovu sio wa siku moja, wokovu ni safari. Na kwenye safari tunaanguka, tunadondoka, tunafanya nini, lakini mwisho wa siku tunasimama. Biblia inasema mwenye haki huanguka mara 7, lakini husimama tena. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa utambue kwamba wokovu ni safari. Kwa bahati nzuri huyu dada sasa hivi anaendelea vizuri kabisa. Amemrudia Mungu, yupo kwenye mstari. Lakini kuna watu ambao mmeshindwa kabisa kumrudia Mungu kwa sababu ulizini. You don't have to do that. You don't. Mrudie Mungu. Biblia inasema yeye humponya aliyetaabika kwa njia ya tabia yake. Huu mstari ninaupenda, ninausemaga nafikiri video zangu zote. Ayubu 36 mstari wa 15. Mungu hakupendi wewe eti kwa sababu una raha. Zile tabu zako ndizo ambazo zinamfanya Mungu atamani kukusaidia.
kila siku. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 15, uniite siku ya mateso nami nitakuokoa na utanitukuza. Na kitu cha pili ambacho unatakiwa utambue, au dada nilimwambia kwamba anatakiwa atambue kwamba kuwa single sio ugonjwa. Unaelewa? Yaani kuwa single sio kuwa mpweke, ila ni kuwa peke yako kwa muda huo. Watu wengi unachukulia kama singleness season ni season ambayo Mungu anakuwa amekuterekeza. Hapana, si kweli. Kwa sababu kipindi ambacho uko single ndio kipindi ambacho unatafuta kumjua Mungu sana. Ndio maana Paulo anasema kwamba yule mwanamwali ambaye hajaolewa atafanya kila kitu ili afanye nini? Ampe Mungu utukufu. Lakini yule aliyeolewa atafanya kila kitu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mume wake. Ngoja tusome hapa. Ni Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 34. Inasema tena iko tofauti kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwilini na rohoni. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii jinsi atakavyompendeza mumewe. Kwa hiyo Mungu amekupa singleness season yako sio kama adhabu. Ni dhahabu. Ni kipindi ambacho tunajifunza, kipindi ambacho tunatafakari, kipindi ambacho tunamtafuta Mungu, kipindi ambacho tunajifunza jinsi ya kuwa wake bora. Kwa kitu cha pili ambacho nimwambia dada kwamba cha kwanza nimesema kwamba wokovu ni safari ambapo wanapaswa kutubu na wewe pia unapaswa kutubu. Lakini kitu cha pili ambacho nimwambia dada kwamba anatakiwa aelewe kwamba Mungu hajamwacha kuwa single kwa sababu hampendi, ila kwa sababu anampenda, kwa sababu anamtakia mema, kwa sababu anamuelewa. Kwa hiyo hivyo. Lakini kitu cha tatu ambacho nilimwambia huyu dada ni kwamba anatakiwa atafute vitu ambavyo vinamfanya au vinafanya atamani kuwa karibu na huyu mtu au kurudia tabia zake za zamani. Angalia vile vitu ambavyo ni udhaifu wako uweze kuvizuia. Paulo anasema vile vitu nisivyovipenda ndivyo ninavyovitenda, lakini vile ambavyo sivipendi, yani vile vitu ambavyo sivipendi ndivyo ninavyovitenda, lakini vile ambavyo navipenda sivifanyi. Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 7 mstari wa 15, maana nilichukialo ndilo ninalolitenda. Bila za maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Kwa hiyo unatakiwa utafute vitu ambavyo unavichukia na uhakikishe unavifungia, sio una develop hisia na hivyo vitu. Kwa hiyo mimi dada nilichomwambia nikamwambia kwamba tafuta ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe kuwa karibu, unaelewa? Yaani kurudia vile vitu vya zamani. Inawezekana ikawa ni mazungumzo, bila sana mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Ladies, hata mazungumzo tu yanaweza kukurudisha Misri kama hujui. Sasa unatakiwa uache. Inawezekana ikawa ni marafiki wa zamani wakakufanya urudi Misri. Bila sema ajitengenezea marafiki wengi hujitengenezea uharibifu. Kwa unaweza kukutana na watu ambao wana vitabia ambavyo havieleweki vikakushawishi. Kwa tafuta sehemu ambayo itakufanya usirudie tena yale uliyoyatenda. Na hiyo inaweza kuwa ni kwa kujitenga nao. Lakini kitu cha mwisho ambacho nilimwambia huyu dada ni kwamba anatakiwa a concentrate kwenye kufunga na kumuomba Mungu sana. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mkimkaribia Bwana atawakaribia, Yakobo 4 mstari wa 8. Kwa ni kama vile dada kwamba mkaribie Mungu sana. Ukimkaribia Mungu sana hata yale mawazo mabaya yanaondoka. Neno la Mungu litakaa ndani yako, utasoma Biblia, utaomba, utamtafakari Mungu, utajikuta umerudi kwenye mstari. Kwa kama kuna mtu yote ambaye leo hii umeanguka, umetetereka, umeumia, mimi ushauri wangu ambao nakupa ndio huo. Tambua kwamba wokovu ni safari. Cha pili, Mungu hajakuacha single kwa sababu wewe hakupendi. Lakini cha tatu, tafuta udhaifu wako. Upi ni udhaifu wako? Halafu ufungie kwenye box. Lakini cha nne na cha kumalizia, Naelewa nimesema cha nne na cha kumalizia ndio hivyo kwamba endelea na maombi, endelea kuomba, mtafute Mungu kila siku, tafuta uso wa Mungu kila siku, alafu Mungu hawezi kukuacha. Mungu atakupa mtu wa kulingana na wewe. Utaolewa ndoa takatifu, ndoa yenye kumpendeza Mungu, ndoa yenye heshima. Hata kama ukakosea, lakini usimwache Mungu. Samueli anawaambia wana wa Israeli, ni kweli mmemwasi Bwana, lakini msimwache. Kusoma kwenye Samueli wa kwanza sura 3 mstari wa 20, msimwache. Ni kweli inawezekana ukawa umezini, lakini usikimbie mbali na Mungu. Naitwa Tabitha, ninawapenda sana ladies sana and gentlemen, wakaka kwa wadada wote nawapenda. Mungu ni mwema, anatusaidia, anatupigania vijana. Kama kuna mtu ambaye umewahi kuzini, sasa hivi ulisema tuzini tena, ukazini, hauna haja ya kurudi ulipo kuwepo au kupashikilia hapo. Usitafute haki kwamba labda ni udhaifu kwa sababu mimi ni kijana wa kiume, hapana. Au labda ni udhaifu kwa sababu mimi ni binti, hapana. Usitafute udhaifu huo. Dhambi yako ikiwa inalia, kimbia msalabani. Biblia inasema na tukitenda dhambi tunaye mwombezi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 1. Tukitenda dhambi tunajua tunaye mwombezi kwa Baba, naye ni Yesu Kristo mwenye haki. Kwa hiyo utapata mwanaume tu mzuri, utapata mwanamke mzuri. Tulia. Kama umetenda dhambi, funika kombe, funika hiyo chapter, anza upya, songa mbele, endelea mbele. Bye, see you next time. Nawapenda sana.